Nimesimama kama mwana majenzi, kama mwana wa Kwale, mwana wa Micheweni kwa ujumla, kwa sababu madhumuni ya kuitana ilikuwa ni kuungana pamoja sisi ambao tuko pamoja katika mtaa huu, katika shehia hii, katika wilaya hii. Tumshukuru kwa ujumla Mwenyezi Mungu kwa kutupa fadhila hii ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hakika ni ukumbusho mkubwa, kwa hakika ni darasa kubwa sana. Darasa ya kwamba binadamu aende halafu arudi nyuma akijiangalia yale ambayo amekosa. Lakini pia kikubwa, sote mbali ya kuwa wana wa kijiji, wana familia, lakini sisi ni wana wa nchi kwa pamoja. Kwa umoja wetu sisi ni wana wa nchi, na kila mmoja wetu anataka nchi yetu itulie. Ni katika utulivu ndio kunakozalika neema. Ni katika mshikamano ndio kunakozalikana neema. Kwa hivyo kila mtu naamini anataka nchi yetu tulie. Basi tuombe na tuiombee katika hasa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu itakuwa ni Ramadhani ya mwisho kabla hatujaingia kwenye uchaguzi mkuu huu unaokuja unaotukabili. Basi tuombe kwamba wale waliokuwa bado ibilisi kawashika, ya kwamba wao katika nchi wanaona kwamba muhimu kupata, wao katika nchi wanaona kwamba walikuwa na jadi, ni lazima wawe wao, lazima apate yeye mtu. Basi Mwenyezi Mungu amjalie, amnyooshe kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayeweka, Mwenyezi Mungu ndiye anayeondoa. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba ni kukumbuka kwamba hili ni jambo la watu, wapate fursa watu waamue. Jamani, mwenzetu huyu anatufaa, huyu hatufai, isiwe sababu, maana uchaguzi ni jambo la kutengeneza. Mkapanga safu tena nyingine, ili mpate kwenda mbele kwa vipimo vyenu nyinyi waliokuwa ni wana wa nchi. Kwa hivyo, lakini wapo wenzetu hawajafahamu hilo. Wenzetu wengine bado hilo linawapa shida kulifahamu. Kwa hivyo inshallah tuombe katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa baraka za mwezi huu, kwa fadhila nyingi alizoziteremsha mwezi huu katika mwezi huu, na kwa sababu katika mwezi huu dua nyingi hupokelewa, tuombe na inshallah Mwenyezi Mungu azitakabali, kwamba wenzetu waliokuwa bado hawajanyooka, hawajapata mwanga, hawajapata mwangaza wa kufanya mambo kwa niaba na kwa maslaha ya nchi, basi inshallah Mwenyezi Mungu awanyooshe, wafanye mambo, nyoyo zao zinyooke, ili tutengeneze nchi yetu, tupate kutoka katika kudamirika huku kukubwa tuliko nako, na Mwenyezi Mungu aturushie neema kwa sababu ya nia zetu kwamba nazo zimebadilika. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, inshallah mimi niwatakie saumu njema, niwatakie inshallah, na sina hakika kama tutaonana kabla ya, lakini tumalize vyema mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Mwenyezi Mungu atakabali dua zetu, atakabali amali zetu, na atakabali pia atunyooshe na nia zetu, na atupe yale ambayo yamo katika dhamira zetu yaliokuwa ni mema kwa ujumla.